Mbele.
Iende wapi Injili yo?
Iende mbele.
Iende wapi Injili ya Yesu?
Iende mbele.
Ndiyo maana,
Ndiyo maana tunasema iende mbele. Ndiyo maana tunasema iende mbele.
Ndiyo maana
tunasema iende mbele. Ndiyo maana tunasema iende mbele.
Yabariki Injili yo.
Yabariki.
Yabariki Injili ya Yesu.
Yabariki.
Yabariki Injili yo.
Yabariki.
Yabariki Injili ya Yesu.
Yabariki.
Ndiyo maana,
Ndiyo maana tunasema iende mbele. Ndiyo maana tunasema iende mbele. Ndiyo maana tunasema iende mbele. Ndiyo maana tunasema iende mbele.
Patie memory verse. Nani nayo?
Praise the Lord. I have a Isaiah mstari wa 9, yeye akionyesha mama yako kitabu Bwana kuonyesha Mungu asante. Praise God. Praise God once more. My name is Tamara William and I have a memory verse. John 16 verse 33, it says, "I have told you this thing in me so you may have peace." Praise God. Praise God once more. I have a memory verse for the book of Psalms chapter 3 verse 2. It says, "They talk about me, says God will not help him." Praise God. Praise God once more. My name is Yvonne and I have a memory verse from the book of Psalms chapter 54 verse 4. It says, "But God is my defender, the Lord is my helper." Thanks.
Asanteni, nazidi kusherehekea ushindi wa Bwana pale msalabani na kusulubiwa na kuhukumiwa. Asanteni.
Walio na watoto karibuni. Na tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunapenda kukushukuru Mungu wetu asubuhi njema kama hii. Mungu wetu, tunajua ni wakati ya mateso kwako Masia, lakini Mungu wetu, watoto wako wamesongea miguuni pako asubuhi njema kama hii. Asante Mungu wetu kwa kuamsha salama wakiwa wazima, ikakupendeza Mungu wetu wakakuja katika nyumba yako masaa haya. Nabarikisha hao watoto mkononi mwako Mungu wetu wa Israeli, ya kwamba Mungu asubuhi ya leo wakumbuke jinsi walivyo. Tazama wengi wako nyumbani, lakini hao uliwachagua waje siku ya leo. Asante Mungu wetu, nawaombea asubuhi njema kama hii, nikisema rehema zako na fadhili zako idumu ndani ya maisha yao. Asante kwa neno lako iweze kuidumisha ndani ya mioyo yao, wadumu wa kukutumikia wewe wakiwa wadogo, ili hata hapo wanapokuwa watu wakubwa wasisahau. Tunakushukuru Mungu wetu, hao familia ambao wamewakilisha kupitia watoto hao, Mungu wetu wakumbuke asubuhi ya leo. Walio wanyonge, Jehova, endelea kushika mkono wako wa kiume ukiwabariki. Walio wagonjwa, Mungu Masia, wewe ni Jehova na Rafa ndani ya maisha yao. Jitukuze kupitia hao watoto Mungu wetu. Wanapokuwa Mungu wetu, endelea kukua katika maisha yao. Wakati ya likizo Mungu wetu, nabarikisha watoto wetu hao mkononi mwako, na kwamba Mungu shetani asipate nafasi katika maisha yao. Walinde Mungu, wahifadhi na damu ya Yesu Kristo. Asante Mungu wetu kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu na Mungu rehema zako ni za milele. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukishukuru. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Leo ni sikukuu kuu ya Pasaka. Taomba kwamba tusimame sote na praise and worship na tuendelee na ibada.
Baba najua wewe ni jibu. Wewe ni jibu, Baba najua. Wewe ni jibu. Oh Baba najua wewe ni jibu, Baba najua wewe ni jibu. Baba najua oh, wewe ni jibu, Baba najua wewe ni jibu. Oh Baba najua wewe ni jibu, Baba najua jibu. Baba najua hey, wewe ni jibu. Baba najua wewe ni jibu. Oh Baba najua wewe ni jibu, Baba najua wewe ni jibu. Baba najua wewe ni jibu. Baba najua wewe ni jibu. Oh Lord, I know the answer, Lord, I know the answer. Oh Lord, I know you are the answer, Lord, I know you are the answer. Oh Lord, I know you are the answer, Lord, I know you are the answer. Hey, you are the answer, Lord, I know you are. Naimba Baba najua wewe ni jibu, Baba najua wewe ni jibu. Wewe ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, oh ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana maishani mwetu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, oh ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe,
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana Mwokozi wa maisha yetu, unayetujua, uliyekuja Bwana kuchukua madhaifu yetu. Asubuhi njema ya leo, Mungu wa matendo makuu, tuko mbele zako Simba wa Yuda, wewe ambaye ndiwe mwanzilishi wa injili hii, wewe uliyepasua pazia ya hekalu kwa sababu ya kukomboa watu wako Jehova. Majira haya Mungu tunakuinua juu tukisema unastahili sifa, mwana kondoo wa Mungu. Wewe ni Bwana na hakuna wa kulinganishwa na wewe duniani na juu mbinguni, hajawahi kuonekana mwenye neema kama wewe. Jina lako li juu la wachawi na waganga, jina la Yesu liko juu ya majini na madevil worshiper. Hilo jina ni teule lililoteuliwa na Baba, linayo mamlaka tele, ambayo hilo jina litaishi enzi na enzi. Tunakuita Bwana katika ibada hii, ukapate Bwana kuwa mwenyeji katikati yetu Jehova Jire. Tunaalika uwepo wako Bwana, ukatawale anga hii e Jehova. Roho zote Bwana zilizo kinyume na ibada hii tunazikemea asubuhi njema ya leo, tukizisambaratisha katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tukuka mwana wa Adamu katikati yetu Jehova Jire. Yesu, kutana na mahitaji ya maisha ya Wetu aliyekuja mahali hapa. Wacha Bwana tusitoke jinsi tulivyoingia katika hekalu lako siku ya leo, bali mfalme wa amani, Mungu wa mbinguni, ukakutane na haja za mioyo yetu. Mungu wa mbinguni, ukapate kuponya watu wako, ukapate Mungu kuondoa kila mafadhaiko ya kila aina katika maisha yetu ya kila siku. Baba, tukuka tukuone Jehova Jire. Katika ibada hii Mungu, tunaalika uwepo wako uendelee nasi, utawale kuanzia sasa hadi tamati. Mungu, tuendelee kuona utukufu wako Bwana katika neno, tukuone, uachilie breakthrough kwa kila jambo. E Mungu, kajitukuze mwenyewe katika mlima huu siku ya leo. Ikiwa leo ni Ijumaa njema, wacha iwe njema katika maisha yetu. Maisha yetu Bwana yakabadilishwe, situation zetu Bwana zikabadilishwe, Yesu mtazamo wetu ukabadilishwe kwa ajili Bwana ya kukupendeza wewe. Tunakuomba hayo e Mungu, na tukijua kwamba utatenda Jehova, na ni kwa jina takatifu la Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen.